Siri gani mama?
Hakuna siri yoyote mwanangu.
Mwenuka hapo, sijifanye mlala huko.
Nini mke wangu?
Ah, nini?
Ha? Kuingia tu unaingia na maneno.
Yaani dadako nkuja hapa ukuja kumwambia nini?
Sasa wewe unaingia hata salamu hatujapeana, unaingia na maneno namna gani mke wangu?
Yaani nataka nije nikusalimie kwa raha gani mimi? Wewe wakaa na dadako mkinisengenya mimi. Wewe ule.
Mimi nawasikia hao maneno wakizungumza, wasikia, lakini mimi sikutaka kuingililia. Nawasikia akikueleza kila kitu. Sikutaka kuingilia, manake najua wewe ni mtu na fahamu zako na busara zako na hekima zako, utajua namna ya kwenda naye, tabia zake wamjua yule wewe.
Kwa hivyo nitolee mbovu, lakini kwa sababu mimi mwanamke wa hekima nkae, yani nyamazi na yote uyaleta wewe.
Wewe nenda zako jikoni ukafanye kazi zako.
Lakini mbona mimi nasikia mkiongelea mambo na siri?
Hakuna siri yoyote.
Nadia mwanangu, wewe nenda kaendelee na kazi zako ndani, sawa? Mimi nilikwambia kwamba hakuna kitakachoharibika. Wewe nenda kaendelee na kazi zako, wewe niache mimi niongee na mamako hapa, sawa? Na wewe nenda kamalize kazi zako, ha?
Haya ndio ulikuwa wayataka wewe. Nilikuwa nayataka nini wakati wewe si ndio uliyaleta? Si wewe umeyaleta wewe, haya nataka nini?
Ushauri wangu rafiki yangu, usiseme alafu sikukwambia. Wewe uzingatie sana, mweleze mtoto ukweli.
Ushauri wako sikubaliani nao na simuelezei na simwambii.
Haya sawa, tena usiseme sikukwambia, nenda zangu.
Karibu.
Mimi nakutesa.
Wewe unisikia nikimwambia, kwa hiyo nitesa mimi.
Yaani hivyo ndo mnavokaa na dadako, mkakaa hapa mkazungumza maneno yenu mkayapanga, mwapanga kwa mwende mkamchukulie mwanamke akuletee, sio? Hivyo ndo mnavopanga, sio? Tena mimi nasema naye alafu kisha unkaa tu aniangalia, unijui leo.
Sasa niseme nini sasa? Na wewe ndiye mwanamume ndani ya nyumba, sema nguruma, sema utakavyo. Si mkwa mume wewe sasa ndani ya nyumba mimi nakuwa sifai lolote, sifai chochote. Sema utosheke, ushike ndio utoke basi, ende zako ndani. Kwambie nini sasa?
Ah, ndo nakuuliza, ndo mpango wenu mnaopanga.
Sasa ndo nakwambia la Azizi, mimi naweza kutafutia mke zaidi yako wewe, lakini ushalifikiria ile katika akili yako kweli wewe? Na mke wangu lakini.
Sasa mwambie aenda kakuletee. Eh. Wewe nitafute maneno tunakwambia.
Sawa bwana, sawa.
Mwenyewe nakaa tu hiyo basi kusongeza siku, lakini pia hivyo hivyo.
Halo? Halo? Halo dada.
Tena mimi nasema naye sasa hivi, alafu kisha bado afanyie hivyo, wampigia dadako simu. Lete Mungu. Leta simu hapa. Tafuta mali ukae utulie huko.
Wallahi balaa. Ndio salamu. Ah, balaa hii. Mwanamke huyo.
Ni kweli babangu ankufa ama mama yuanidanganya? Na kama ni kweli ankufa, basi mbona anti Momo hajui? Mwenzangu awena na baba yake, yuwampenda, yuwafanyiwa kila kitu. Natamani pia ningekuwa mwana babangu.
Kwa nini mamangu hataki kuniambia kuhusu babangu? Kuna siri gani hapa endelee? Babangu yuko wapi?
Huyu mtoto atakuwa yuko wapi? Yuko ndani ama ntoka? Nadia. Nadia.
Msaliku.
Waalaikum salam mwanangu, mbona nibenulia mdomo?
Haya, sina kitu. Kwa sawa.
Mpaka saa hizi ulala, mpaka saa hizi wasema huna kitu na si kawaida yako. Naamka ninafanya kazi mpaka ninamaliza, ninakwenda ninaika chai na kungoja utoke tuje tunywe chai, pia hujatoka hata kuja kunywa chai.
Nimechoka kupumzika tu.
Unchoka nini mwanangu? Kama bado na mambo ya jana. Mwanangu, mimi nilichokifanya najua si sahihi. Sawa. Lakini wewe kama mtoto wa kike watakikana uwe na moyo wa kutukua. Mimi mwanangu natukua mambo mengi sana. Na yale ninayopitia mimi, kama ningekuwa nafanya kama hivi unavyofanya wewe, tungeishi vipi humu ndani? Sikiza mwanangu. Mimi nakuomba ondoa hasira, turudi kama tulivyokuwa mwanzo. Huna mshauri mwingine isipokuwa mimi, sina rafiki isipokuwa wewe. Tuko wawili tu humu ndani kama mikono. Na mwanamke mtoto wa kike watakana uwe na subra na moyo wa kutukua na uvumilivu. Wewe ondoa hasira. Nenda zako katukueleza, tuende zetu tukanywe chai, nilikuwa nishakuwekea chai mezani. Tukanywe chai tuende zetu dukani, sawa? Mwanangu, najua nakupa wakati mgumu, ila imenibidi nifanye hili kwa ajili ya kulinda heshima yangu kwako na kujaribu kupuuza maumivu ya jeraha la moyo wangu. Ipo siku utajua ukweli wote, lakini sio sasa.
This is Mombasa TV. Follow us on our social media platforms: YouTube, Facebook, Twitter, Instagram at Mombasa TV Kenya.